Mpaka leo tumefika mahali awe mwanachuoni ni mkubwa kiasi gani, kutatokea vibarobaro vidogo vidogo vitamtukana yule mwanachuoni. Awe ni mwanachuoni mwenye ilmu kiasi gani, kutatokea vijana vidogo vidogo vitamtukana yule mwanachuoni. Ndio maana na sisi tukaamua tutakula na nyinyi sinia moja. Hatuwezi kunyamaza hapa ilipofikia kwa kutudharaulia wanazuoni wetu. Mkizungumza usubuhi, jioni mbali, na hata sisi pia tutafanya nini? Tutazungumza, sio kushindana, lakini kusafisha majina ya wanazuoni wetu ambao kwamba yachafuliwa mchana na usiku, asubuhi na jioni, kila siku yachafuliwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu mfuatiliaji na mtazamaji, karibu katika kikao hichi kifupi na kizuri. Ni kifupi kwa sababu ya maelezo tutakayoyatoa na ni kizuri kwa sababu ya madhumuni ya kikao hichi. Kikao hichi chahusiana na moja katika masala yetu ya dini ya kujaribu kuweka mambo sawa yaliyochafuliwa chafuliwa. Kuna watu ambao ni khulqa yao, ni maumbile yao, ni tabia yao, ni ada yao kuchafua mahali ambapo palikuwa paswafi. Watu hawa wanapoachwa, maana yake ni kwamba wataendelea kuchafua, na sisi ni jukumu letu kusafisha pale ambapo pamechafuliwa. Na ambaye tunaye leo katika meza yetu tunataka tumweke sawa ni bwana mmoja maarufu kwa maneno, ni maarufu kwa kejeli, maarufu kwa dharau, kwa kujisikia, ambaye jina lake ni Sheikh Abdallah Humeidi. Huyu bwana amewahi kutukana wanazuoni wengi, amewahi kuwazungumzisha kwa lugha za kejeli wanazuoni tofauti tofauti, na hili halishtui wala halishangazi kutoka kwake, kwa sababu ndiyo mfumo ambao kwamba wao na kundi lao waufuata. Lakini kabla nielezee zaidi ya hapo, pengine wewe mtazamaji utakuwa wajiuliza, Ustadh Muhsin, mbona ukajibu wewe? Mbona asitokeze mtu mwingine akajibu? Naam, wenye kujibu wako wengi alhamdulillah, lakini mimi najibu kwa sababu nina haki katika hili la kujibu kwa pande mbili. Haki ya kwanza ni kwa sababu huyu bwana alishawahi kuzungumza maneno yakawa maneno yale ameyaelekeza kwangu 100%. Nenda katika mtandao wao utapata kuna klipu imepewa jina yaitwa Nyundo kwa Bute, kama sijakosea, Nyundo kwa Bute hivi nafikiri kitu kama hivyo. Klipu hii mimi hata nilikuwa sijui, lakini kwa uchokozi ambao wao wanao, ghafla nikaona nimetumiwa klipu katika mtandao wa Telegram na mtu ambaye simjui. Nikiangalia ndio nikaona ni hiyo video, kisha ameniandikia ule mtu jibu kama waweza. Nikaisikiza, nikakuta mazungumzo tu pale ndani ambao hayana kichwa wala maguu, hata sikushughulika. Kwa hiyo nikijibu mimi nina haki, kwa sababu yeye tayari alishawahi kuniambia mimi maneno ambayo yananihusu 100% kujibu katika masala fulani kwamba mawahabi hawana madhehebu. Haki ya pili ni kwa sababu ninayetaka kumtetea leo ni mmoja katika watu wakubwa, watu wa nyumba ya Mtumi, watu wasomi wenye heshima na vyeo vyao na daraja zao. Watu hao ndio sababu ya wazee wetu kupata ilmu, Ndio sababu ya sisi kupata ilmu. Wanapodharauliwa wao wakabwagwa chini na kutupwa, maana yake ni sisi tumedharauliwa. Kwa hiyo mimi nina haki zaidi ya kumjibu katika hili na hata katika mengine. Ndugu zangu Waislamu, nisirefushe mazungumzo yangu haya. Huyu bwana asli mpaka ikawa kila shekhe atamtia mdomoni, kila shekhe lazima atamkosoa. Asli ni ile manhaji ambayo kwamba yeye waifuata, na manhaji hii ni manhaj ya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Sheikh Rabi' ambaye amekufa hivi majuzi, kama sikosei, amekufa Julai mwaka hunu hunu 2025, amekufa hivi majuzi. Sheikh Rabi' ndiye kielelezo chao katika manhaj ambao wao waifuata, na ndio maana hata wale mawahabi wenyewe wawashangaa hawa watu, manake katika uwahabi hawa wako kitu chengine tofauti, si kama wale mawahabi ambao walikuwa, hawa wako tofauti kabisa. Ndio maana wakanasibishwa na shekhe wao, wakaitwa kwamba hawa ni madakhila, hawa wala si mawahabi, hawa ni madakhila, hawa madkhaliyuna, hawa hawafai kuitwa mawahabi wala kuitwa masalafia, ni madakhila swafi kwa sababu ya manhaji yao. Na ili ujue kwamba hawa wamfuata Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali katika hiyo manhaj ya kila mtu kumfanya si lolote wala si chochote, sikiliza maneno ya Muhammad Mafuta, ndugu yake Qasim Mafuta wa kule Tanzania. Muhammad Mafuta amefikia kusema ili kumtakasa Sheikh Rabi' kwamba si mtu mdogo, amefikia kusema maneno ya Sheikh Rabi' ni sawasawa na wahyi.
Sheikh Rabi ndio anayesema kwamba Yahya al-Hajuri kadhab, ni muongo, anaweka watu madususi, watu waliopandikizwa pale kuiharibu da'wa. Na taban maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi, ni kweli. Na taban maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi, ni kweli.
Fikiria wewe Muislamu afikia kufananisha maneno ya mtu na wahyi aliokuwa akiteremshiwa Mtume. Huyo mtu wao wamemweka juu kiasi gani? Huyo mtu wao wamemweka wafuata manhaji yake kiasi gani, mpaka kuona na kusema maneno ya Sheikh Rabi' ni kama wahyi? Bila shaka ni kwamba wamemuweka katika daraja moja na Mtume. Sheikh Rabi' akikukubali umekubalika, akikukataa umekatalika. Na ndio mfumo huu ambao wao wamekuja nao, ili wao wakimkataa mtu, huyo mtu ni akatalike popote, wakimkubali ndo huyo mtu itakuwa amekubalika. Hawa watu ni watu wabaya sana. Baadhi ya mashekhe wameona hawa kuwaita madakhila haitoshi, bali munasaba zaidi ni waitwe ghulatu tajrihi watabdi'. Miongoni mwa waliosema haya ni Sheikh Musa Ad-Dakhliya.
يقول الأخ الكريم: من هم المداخلة وما منهجهم حتى نتحرز منهم؟ وهكذا جاء في السؤال وصفهم بالمداخلة. هذا الوصف ديال المداخلة سببه أنهم يقصدون به النسبة إلى الشيخ رحمه الله ربيع بن هادي المدخلي، لأنه هو ينسب إلى ذلك فيقال فيه المدخلي، اشتهر بذلك، فصار الناس ينسبون أتباعه والمتعصبين له إليه، فبغوا ينسبوهم ليه، فقال بعضهم مداخلة، بعضهم قال ربيعيون نسبة لربيع إلى آخره. فالمقصود هذه نسبة للشيخ رحمه الله. لكن الأحسن في وصف هؤلاء أن يقال غلاة في التجريح والتبديع. ايش معنى غلاة في التجريح والتبديع؟ أي قوم عندهم غلو في التجريح والتبديع اتباعا وتقليدا للشيخ ربيع الذي عنده غلو في ذلك. وقد ذكر كثير من علمائنا هذا، أن الشيخ عنده غلو واندفاع وحماس زائد في هذا الباب، وصفه بذلك الشيخ بكر أبو زيد وكثير من أهل العلم، والأمر في ذلك معروف.
Asema hawa ni ghulatu tajrihi watabdi, wamevuka mipaka katika kuwaita watu watu wa bid'a, katika kuwatukana watu, katika kuwaangusha watu na kuwafanya wadogo, wamevuka mipaka. Tunajua kwamba At-tajrih ni kitu kiko wala kikataliki, mtu akafanya kitu akakosea akawekwa sawa, lakini billati hiya ahsan. Mtu kitu ikawa ameteleza akarekebishwa, lakini billati hiya ahsan. Hili ni jambo liko katika dini yetu, hakuna mkamilifu. Lakini hawa yao wao si kumweka mtu sawa, ni kumfedhehesha mtu haswa. Yao wao ni kumfanya mtu aonekane la shay, yani amevuka mipaka. Baadhi ya wanazuoni waona kwamba hawa ni ghulatu tajrihi wa tabdi'. Baadhi yao wakafikiria wakaona kwamba hapana, hawa bana hata mbali na kuwaita madakhila, mbali na kuwaita ghulatu tajrihi wa tabdi', lakini hawa wafaa waitwe asababa. Miongoni mwa waliosema hayo ni Ad-Doktor Ahmad An-Naqib, kwamba bana hawa ni asababa, watukanaji, kwa sababu hakuna anayesalimika na ndimi zao kama anavyofanya huyu ndugu yetu Sheikh Abdallah Humeidi.
سمعنا مؤخرا عن فرقة اسمها المداخلة. باختصار شديد، أنا لا أسمع عن هذه الفرقة، ولكن أعرف قوم اسمهم السبابة. السبابة هؤلاء لا يدعون أحدا من أهل الإسلام له جهد إلا وسبوه ورموه بصفرائهم وبيضائهم، رموه بصفرائهم وبيضائهم. فلنحذر هؤلاء السبابة، فإنهم أشد على الدعوة من إبليس، إنهم أشد على الدعوة من إبليس.
Haya yote ndiyo yaliyofanya kukatungwa kitabu na yule Sheikh Salim Barahiani wa Tanzania akakiita ni upi usalafia jadida, akikusudia kwamba kuna usalafi kisha kuna na masalafia jadida, yani hawa ni masalafi wapya ambao wamekuja na mfumo mpya, wamekuja na kanuni mpya. Hata wale wenzao wanaojiita masalafi wao pia hawawaoni kuwa masalafi, waona ni mahizbi. Yani hata kabla ya sisi kwamba watatuita majina tofauti, wale masalafi wenzao wakikujisikia wampiga teke huyu wamtoa, we humo katika usalafi, we ni hizbi. Wakijisikia wampiga teke yule wamtoa, wewe ni hizbi, na kuwabandika watu majina tofauti tofauti. Ndio yule shekhe akatunga kitabu akakiita ni upi usalafia jadida, kitafute ukisome upate kuwajua hawa watu majadida watu gani. Sasa Sheikh Abdallah Humeidi amekuwa na manhaji hiyo na ndiyo mfumo anaokwenda nao mpaka ukisikiza baadhi ya clip zake ambazo yowasema mashekhe wenzake waliofanya kazi ya kusomesha na kuwafunza watu dini ya Mungu, hata utasikia huzuni. Yani basi hata kama wewe na yeye mmetofautiana, basi ndio mseme kwa lugha hizi, ndio mzungumze hivi. Hapana, yani hii si haki hata mbele ya Mwenyezi Mungu, si haki. Na wewe ukitaka kuelewa haya, soma hichi kitabu ni upi usalafia jadida, utapata kuwajua hawa hawaitwi mawahabi, hawa ni majadida, hawa ni madakhila, hawa ni ghulatu tajrihi wa tabdi, wamevuka mipaka katika kuangusha watu wengine, hawa ni watukanaji. Haya si maneno yangu, ni maneno ya wanazuoni kulingana na vile walivyokitizama kikundi hichi. Sasa bwana huyu katika kuonesha kwamba yeye pia huu ni mfumo wake, kuna clip aliyokuitoa miaka kadhaa iliyopita alipokuwa yeye yuwapinga mambo ya anashid, katika jumla ya kuzipinga ili ionekane kwamba anashid ni kitu kibovu. Akazungumza mpaka akafikia kusema mtu anayeimba club saa 8 za usiku na wanawake wamemzunguka wacheza uchi, huyu ana afadhali kumliko mtu anayeimba anashid. Hebu angalia hii ghuluwi, angalia huku kuvuka mipaka.
Anaimba kwenye klabu usiku ni mbora kuliko anaimba nashid. Msishtuke. Anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anaimba nashid. Oh, hiyo kadi hata si kadi, sahadi tu. Oh, hiyo kadi hata si kadi, sahadi tu.
Hata kama Hukubaliani na anashid ndio utumie lugha hiyo? Salala, hapana, hapana. Hata kama wewe anashid si jambo lako, lakini kuna ile namna ya kuzungumza, kuna ile namna ya kueleza ikaeleweka bana, huyu hakubaliani nazo, kwisha. Muhimu ni risala ifike. Lakini sasa ile lugha inayotumika, sijui mtu anaimba klabu saa 8 za usiku, wanawake wamemzunguka, tena wacheza uchi, huyo ana afadhali kumliko mtu anaimba nashid. Hata mtoto mdogo maneno haya atasema huyu amevuka mipaka, amepita mipaka. Ndio ujue hichi kikundi kilipoitwa kikundi cha watukanaji, kikaitwa kikundi cha wamevuka mipaka katika kuwafanya watu wadogo, wakaitwa madakhila, wakaitwa majadida. Hawa ni kundi jipya kabisa. Ilikuwa ni ukweli. Sasa moja ya kuyathibitisha hayo pia aliwahi kumtaja Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh hafidhahullah, mwanachuoni wa ulimwengu, akasema eti hajui kutawadha. Ati ameiangalia video yake amekuta makosa chungu nzima ya kutawadha. Hata kama hukubali kumkubali Habib Umar, basi ndio hati ufike kusema hajui kutawadha, salala. Lakini haya yote ni picha nakupa kwamba walipoitwa haya majina ni kweli. Na ndio juzi akafikia kumrekebisha mwanachuoni wetu, shekhe wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu Al-Habib Ibn Sumait, mtoto wa As-Sayyid Abdurrahman Khitami, mtoto wa As-Sayyid Ahmad al-Badawi, mtoto wa Al-Habib Saleh Ibn Alawi Jamal al-Layl, mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu tu Al-Habib Ibn Sumait aliwagusa hawa madakhila, hawa madkhaliyun, aliwataja katika kilima chake. Huyu bwana akaona na mimi ili huyu nimwangushe, nimfanye si chochote, wacha nimzungumzie lugha za dharau, kisha huku akidai eti ni nasaha yuampa. Akafikia kumwambia hajui kusoma Qur'ani, hajui kusoma Qaidatun Baghdadiyya, akataja kabisa alif b, yani hajui kusoma alif b.
Nampa nasaha kama mdogo wake, wallahi sifanyi haya maneno, sizungumzi kwa kejeli. Nampa nasaha atafute msikiti wa Salafiyun, aanze kusoma qaida alif ba, afundishwe kuunganisha herufi, alafu afundishwe kusoma Qur'ani tilawa. Hajui kusoma Qur'an huyu, mmemsikia, hajui hata kusoma Qur'an. Yani utajuaje? Katika namna anavyosoma kile kitabu yafundisha kule, zile aya anavyozisoma, anavyozikoroga, huyu hajui kusoma Qur'an. Na kama hamuamini, mimi nawapa challenge watu wa maulidi. Si kila maulidi huyo aitwa zungumza kisha tuchafua. Mimi nawapa challenge, mpeni Suratul Maida, nasema kwa sababu mmeisikia akisoma zile aya akizivuruga. Mwambieni asome safha kuanzia peji ile nusu ya kwanza ile na safha ya pili, mpeni aisome mbele za watu kwenye maulidi huyo. Wallahi na challenge, mpeni huyu kama ataisoma sawa sawa. Mpeni, mwambie chukua hii msahafu, tena aangalie bwana, si kwa hifdhi, msije mkamtoa jasho kile, kwa kuangalia. Mpeni msahafu mkubwa na miwani mpeni. Mimi na wa challenge makhurafi, huyu bin Sumait huyu, mpeni Qur'ani asome mbele yenu kama hatokosea.
Hebu angalia we mwenyewe utajua huyu mtu amevuka mipaka, hata kama hukubaliani naye, hata kama alichokisema wewe wakikataa, ndio umwambie kwa lugha hizi. Basi hata kama haumheshimu yeye, heshimu umri wake, hiyo tu yatosha. Lakini eti hajui Qaidatun Baghdadiyya. Nasaha ni gani wampa shekhe? Atafute madrasa za kisalafi, eti akaanza kusomeshwa Qur'ani. Huyu ukimpa Suratul Maida, sijui kuanzia katikati pale, hii naswaha wala haikuwa ni naswaha, si nasiha, ni fadhiha. Yote nini? Kwa sababu mimi sikubaliani na huyo bwana. Ndugu yangu Sheikh Abdallah Humeidi, sikia nikwambie, Mfumo ambao waufuata, ikiwa mwenyewe umeuona ni mfumo uliokutosheleza ni sawa, lakini na wewe utakapozungumzishwa kwa lugha zile zile unazozungumzisha nazo watu, lugha za mtaani, lugha za kihuni, lugha za kijanja janja, baadaye wewe na kundi lako na wafuasi wako msirudi mkawa wakali, msirudi mkaanza kuona mwadhulumiwa, kwa sababu katika tafiti zangu nilizozifanya ni kwamba nyinyi huwa mwaona raha mkizungumza watu wengine na mwaona raha wale watu wakinyamaza, lakini wakijibu mwaudhika, mwaudhika kwa maneno na mwaudhika kwa vitendo. Utaona ile sehemu hata katika ile, kwa mfano video, nenda katika ile comment section, angalia watu walivyoudhika, angalia. Lakini subiri nyinyi mumtukane shekhe wetu, hata hatuwaulizi kitu. Kwa hiyo lugha unazozitumia waziita naswaha, na we ukinaswihiwa kwa lugha hizo hizo, usikasirike, usiumie, usisikie vibaya. Ni mfumo umeuanza, twende nao. Hivyo unavyokuja ndivyo utakavyopokewa. Kwa hiyo usiudhike wala usikasirike. Na wala sisi si wale watu wa kuzungumza na kunyamaza. Ukisema tutasema, ukituambia tutakwambia, na utakavyotuzungumzisha ndivyo tutakavyokuzungumzisha. Ukizungumza lugha za adabu hutushindi kwa adabu. Ukizungumza lugha za heshima hutushindi kwa heshima. Lakini ukizungumza lugha za kwamba sijui nini, sijui ndugu yangu utaregesha change, na kuhakikishia utaregesha change. Kwa hiyo nasaha ulizozitoa ilikuwa ni urongo tu mtupu. Hakuna nasaha. Lau kama kweli ulikuwa atakutoa nasaha, si ungelizitoa nasaha hizo kwa Muhammad Mafuta, ndugu yake Kasim Mafuta, kipenzi chako? Muhammad Mafuta mpaka mashekhe wenziwe wasema kwamba haijui Qur'ani, si mimi. Mashekhe wenziwe wasema huyu hajui Qur'ani.
Aya nyingine inasema kwamba alladhina tabu wa bayyanu, hakika wale ambao wameamini wamerudia kisha wakabainisha.
Allahu musta'an. Hizi jahil murakkab. Sasa Qur'an kitabullah alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wakisema innal ladhina tabu wa bayyanu, iko wapi? Au ni simu ilikuwa mdomoni inasoma? Sio wewe. Kwamba huyu bwana kusoma Qur'ani hajui, kwamba huyu bwana kusoma Qur'ani hajui, kwamba huyu bwana kusoma Qur'ani hajui.
Uliwahi kumkosoa Muhammad Mafuta? Ama hujasikia clip zake za makosa katika Qur'an? Lakini la, huyu mwenzangu nikimkosoa itaonekana twapigana sisi kwa sisi, hata akazikanyaga huyu mimi nitamwacha. Ngoja ulimi wa mtu mwingine uteleze, sasa hapo ndio mimi nitaanguka naye. Haiwi hivyo ndugu yangu, haiwi hivyo kabisa. Kwa hiyo hujatoa naswaha, na miongoni mwa kuthibitisha hujatoa naswaha, mbona hukutoa klipu ya kumrekebisha kipenzi chako Abu Umair wa Zanzibar? Abu Umair ni jadida kama wewe, Muhammad Mafuta ni jadida kama wewe, nyote ni majadida, nyote madakhila. Abu Umair aisoma Qur'ani akosea makosa ya ajabu ajabu. Ndani ya aya 14 makosa 15 na zaidi.
Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Ilipowajia wao haki watu wa Firaun wakasema la, huu ni uchawi uliokuwa wazi kabisa. Falamma alqaw, zama walipotupa, qala ma jituhum bihi sihr, qala ma jituhum bihi sihr, qala ma jituhum bihi sihr. Haya mlokuja nayo ni uchawi. Musa anawaambia inna Allaha sayubtilu, Allah tabadilisha amali yenu. Inna Allaha la yuslihu almufsidin, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Allah atengezi matendo yenye kufanya ufisadi. Falamma alqaw, zama walipotupa, qala ma jituhum bihi sihr, qala ma jituhum bihi sihr, qala ma jituhum bihi sihr.
Ma amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakuamini katika watu wa Musa isipokuwa kikundi kichache katika watu wake. Kwa nini? Khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum. Wama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakuamini katika watu wa Musa isipokuwa kikundi kichache katika watu wake. Kwa nini? Khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum. Qala Musa liqaumihi, qala Musa liqaumihi, qala Musa liqaumihi in kuntum amantum billahi fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Kumwambia Musa, thumma auhaina ila Musa, thumma auhaina ila Musa, thumma auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu as-salata wa bashir libani Israila al-bahra fajawazna, libani Israila al-bahra fajawazna, libani Israila al-bahra fa'atba'ahu fir'aun wa junuduhu, fa'atba'ahu fir'aun wa junuduhu, fa'atba'ahu fir'aun wa junuduhu baghyan wa 'adwan hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min al-muslimin.
Umewahi kutoa clip ya kumwambia? Lakini yule ni mwenzangu Abu Umair, wenye kumsema wasema kwamba pale mjini Zanzibar ndio wewe huku, yani wewe vile ulivyo huku ndo Abu Umair alivyo Zanzibari. Usiulize namna anavyotoa masalafi katika sunna. Huyu si salafi, yani kukata, huyu si katika masalafi, hizbi, msimsalimie, msisikize redio sijui Imani, msisikize sijui station gani. Yani yeye ndo yule kusema wa huko. Madkhali mmoja msafi sana. Umewahi kumrekebisha? Kwa sababu huu ni mwenzangu. Kwa bana, sisi tutakwambia tuachie wenyewe mashekhe wetu. Hawa ndio walotufanya sisi leo ni mashekhe. Hawa kina Bin Sumait na aila yao na wanaofungamana na wao ndio ambao sisi leo twaijua Qur'ani kupitia ndimi zao, ambao wewe wadai eti hawajui kusoma alif b. Lakini nikwambie jambo la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia anzilu nnasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao, wawekeni watu katika vyeo vyao. Kwetu sisi Al-Habib Ibn Sumait ni katika watu wakubwa ambao akiguswa yeye na mfano wake yeye hatutoweza kunyamaza, ni lazima tutasema, kwa sababu wakianguka mashekhe zetu sasa sisi tuna maana gani tena? Al-Habib Ibn Sumait miongoni mwa vyeo vyake ambavyo wewe watakaniwa ala al-aqalli umheshimu kwa cheo hicho ni ile kwamba serikali ya Oman, serikali ambayo imemuona huyu mtu ni miongoni mwa wasomi ambao wafaa wapatiwe position kubwa katika nchi hii ya Oman. Mtu ambaye kwamba asomesha university ya Oman, mtu ambaye kwamba ana darasa za nyumbani kwake za hudhuriwa na wasomi, mbali na kwamba yosomesha university tofauti tofauti, haina haja kuzitaja majina hapa, ikutoshe tu kwa vyeo hivi. Huyu mtu nitumie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotuambia anzilu nnasa manazilahum. Ikiwa mtu si Muislamu na kule kwao ana cheo, watakaniwa umweke vizuri wewe pia, na si Muislamu mwenzako, lakini umuheshimu kwa kile cheo cha kule kwao. Hivyo ndivyo Mtume alivyofanya mpaka kwa Adi ibn Hatim At-Tai kule kwao. Kwa kuwa huyu mtu ni mtu mkubwa, basi hata huku tumtukuzeni, huenda ikawa ni sababu ya kuwapata watu kule. Mtume hakutufundisha manhaji hiyo ya kuvijua vyeo vya watu Lakini kisha kuwafanya watu wale si kitu chochote. Kwa hiyo nasaha yangu ya mwisho ni hii, ifuate hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kina sisi, mimi na mfano wangu mimi, zungumza unachotaka, zungumza lugha zozote unazozitaka, usitutoe katika Uislamu tu, kwa sababu alhamdulillah tumekiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Usitutoe katika Uislamu, tubakishe tu angalau. Lakini lugha zingine zungumza, ila viongozi wetu tuwatie wenyewe insha Allahu taala. Hapa nitakifunga kikao changu kwa leo, ingawaja walil hadithi baqiya, bado kuna mingi ya kuyazungumza, lakini nisimchoshe msikilizaji wetu. Mpaka hapa nitakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.